Sherehe yako tunakujuza vitu vingi. Leo ni siku ya bidada Nancy ambao unafanyika Mirado. Nancy, kwa nini rangi ya gold?
It's one of my favorite colors.
Wow. Sasa tunasema gold is your favorite ama yellow, damn yellow.
Well, gold is made out of yellow, so
Out of gold kuna rangi gani ambayo unaipenda sana?
white.
Red. How was your day today?
Yeah. Namshukuru Mungu, nimeanza siku na Mungu, nimeanza na ibada, na ukimkabidhi Mungu kila kitu kina flow, so kila kitu kili flow.
First day umekutana na mpenzi wako ama mume wako mtarajiwa. Where did you first get met?
I met him at church.
Hallelujah. Glory to God.
Amen.
And like, how was it?
When I met him, I just thought, oh, he's cute. And that's it.
Were you like ulikuwa na crush kwake before?
A little bit, yeah, but not a major crush, yeah, just a little bit.
So like, what did it make you attracted to him?
My story with him is a bit complicated, but I liked his character.
Okay, tunasema kila mwanamke anavutiwa na kitu ndani ya, I mean nje ya mwanaume. So like, what's your favorite to him? His eyes, nose, mouth, tears, lips.
His smile.
Wow. Okay, unamdescribe vipi mume wako mtarajiwa?
Yona ni mkarimu sana, ana upendo sana. He's very, very caring. He is very loving. And he is everything I'm not. He compliments me in a way. And we're not the same, but we're similar in a lot of things. And I like that about him. He loves God. He's God-fearing. He loves God. And he is my soulmate.
Okay, kitu gani ambacho ungependa labda, kuna kitu ambacho anacho ungependa labda akiache? Unasema like, nampenda mume wangu lakini kuna kitu fulani, baby, I want you to change this. Tell him, talk to him.
Kitu ambacho yeye akiache.
Talk to him. Look at him.
Okay, hi baby. So, if I was to say kitu ambacho akiache, labda ni kufikiria haraka ni gumu, labda
Okay.
it's that hard. I know zipo lakini
Okay, but kuna kimoja
kimoja.
that makes you like, oh man, I don't want you to do this.
It's hard.
Okay.
I know there are, but I just can't think of right now.
Okay, kuna kile kitu ambacho namwambia, man, I don't want you to leave this thing. Is make, I mean like, it always makes me happy.
He knows how to treat me right.
Tell him that.
You know how to treat me right.
Wow. Umetuandalia nini usiku wa leo?
Nimewaandalia nini? Just burudani.
Utadamsh.
Kwani sijadamshtari?
Kwa hiyo tena na mambo ya nini huko utadamsh like kucheza nini au umejiandaa kucheza labda kuingia na what kind of song?
Lazima kucheza, lazima kwa sababu the song, I think it's called Turn Me Around. Yeah, by Samsung. And unajua siku kama leo ni neema, ni kuipata, ni neema ya Mungu, na wengi wanatamani hawapati. Yaani na kama Mungu anavyosema kuna vitu kila kitu anakiachilia kwa majira. Kuna majira ya kufurahi, kuna majira ya kulia. Kwangu sasa hivi ni majira ya kufurahi. Kwa hiyo lazima nifurahi, nicheze, nimtukuze Mungu wangu.
Naomba nisikuchoshe, nikutakia usiku mwema, enjoy. Tutaonana baadaye.
Asante, asante.
Haya.
Thank you.
Bada, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Kana sisi, don't go away. Tuko na mama mzazi wa bibi harusi, ataenda kuongelea maneno machache for her to talk to her daughter. Mama, shikamoo.
Marhaba, mzima wa afya.
Mzima kabisa. Nguo yako imegharimu kama shilingi ngapi?
Imegharimu 600,000.
Kwa nini uliamua kuchagua gold and black na sio rangi nyingine yoyote?
Okay, nimeona inavutia kwa sababu nitakuwa kidogo mtoto wangu.
Okay, na yeye anavaa gold.
Okay, yes.
Sherehe ya mwanao imegharimu kama bei gani hivi?
Kama milioni 18.
Ulianza kwa muda gani kuiandaa?
Miezi 3.
Miezi 3 iliyopita.
Ndiyo.
Siku ya kwanza binti yako anakuambia mama, nimepata mchumba na nataka awe mume wangu, ulipokeaje kitu?
Okay, nilipokea vizuri kwa sababu mtoto wangu namwamini, kwa hiyo nikajua ataweza.
Neno lako la kwanza kwake lilikuwa ni neno gani?
Neno la kwanza nilimwambia tumtangulize Mungu mbele.
Okay. Siku aliyokuletea, alikuja kukuambia, alikuambia kwa mdomo wake ama alikutumia message ama alimtuma rafiki yake?
Okay, aliniita akanieleza, mama, nimepata mwenzangu. Basi nikamwambia tuombe kwa sababu Nancy ameokoka, anamtegemea Mungu. Nikamwambia kama huyu kweli ni mume wako, basi Mungu ataliachilia.
Mama, kweli ulilegeza hivyo, ulianza hey, who is that?
Kweli kabisa.
Kweli.
Kweli kabisa.
Na siku ya kwanza alivyokuletea mchumba wake umuone, ulimpa comments gani?
Okay, niliwaambia wamtangulize Mungu. Nilifurahi, nikamwambia wamweke Mungu mbele ili ndoto yaweze kutimia, na hatimaye ndio tuko kwenye mchakato wa kumaliza, wa kufikia mwisho.
Nancy ana umri gani?
Nancy ana miaka 22.
Na uko wewe, tuseme wewe uko muda gani kwenye ndoa?
Mimi nina miaka 22.
Una miaka 22 kwenye ndoa. Una nini cha kumwambia leo mwanao ambaye anaenda kuingia karibuni kwenye ndoa rasmi?
Okay, Nancy namwambia kwamba mtangulize Mungu mbele ili ndoa yake iweze kudumu. Hilo ndo la muhimu. Ukimtanguliza Mungu, yani kila kitu kinawezekana.
Kuna kitu chochote ambacho Nancy alishawahi kukifanya kilikuumizaga sana leo na hajawahi kukisikia?
Hapana, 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 hapana.
Na kipi ambacho kilikufurahishaga tofauti na yeye kupata mchumba?
Kiukweli Nancy nampenda, ni mtoto mwenye, yani Nancy kiukweli ni mtoto ambaye yani ana upendo ndani ya nyumba. Ana upendo mkubwa sana. Basi na sisi tumeona bora tu, kwa sababu unapokuwa umepata mwenzako ina maana kuna nafsi nyingine imezaliwa ndani yake. Kwa hiyo tukamuona, tukaona na sisi tumwache akaanze maisha yake mengine.
Tuko na mdogo wake bibi harusi. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Glory.
Mwambie kitu kizuri leo siku yake.
Nancy, by the way, they stole my present for you. I was going to record one of the most amazing videos because I have your baby pictures. I am very happy for you. You have made me the happiest little sister you could ever do. You have done so much for me that myself I cannot explain. Go enjoy, put God first, always. And always smile for me. No matter through what battles you face, just smile and know God is fighting for you.
Ikiwa leo ni sherehe ya dada yako, pre-wedding party, una neno gani zuri la kumwambia?
Well, I just have a few words to tell Nancy is that asimame na Mungu kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na najua tayari ana njia ambayo inaenda kuzaa, ameanza njia ambayo inaenda kuzaa matunda mengi katikati ya maisha yake. I wish her all the best. May she prosper in each and everything that she does in her marriage. May we see her fruit. May we celebrate with her family. I wish her all the best in her life.
Okay. Kwenye maisha tangia umekuwa na dada yako, dada yako ana weakness gani? What's her weakness?
She has one weakness, time management. She's always late at everything.
Talk to her, mwambie, girl, you married, you need to.
Nancy, you need to get that time right. You need to get your time management skills straight because they matter so much in life. Kwa hiyo keep time. I'm going to actually buy you a watch.
Unamjua shemeji yako kwa muda gani?
For almost a year now. Yes.
Describe him.
He's a very lovely, down-to-earth gentleman. He's like the big brother I've never had, really. Yeah.
Hebu guess, siku moja ukimkuta shemeji yako ana cheat, what will you do to him? Talk to him, tell him what you gonna do to him.
Well, I think sio mimi nitakachomfanya, lakini kwa sababu anamjua Mungu, atajua mwenyewe Mungu atamfanya nini. Mimi nitaingia kwenye maombi.
Now we know kupitia Cheni TV Online na ni sherehe yako, tuna brides wetu, bibi harusi mtarajiwa pamoja na mume wake mtarajiwa. Oh God. Kwa nini mnakula sahani moja wakati sahani ni nyingi? Kwa nini?
Tumependa.
Is that the meaning of love ama ni basi tu mmeamua kudamshi hivyo?
Unajua tunaanza ku experience kuwa mwili mmoja.
Amna.
Si unaelewa?
Kula sahani moja.
Yeah, tunakula sahani moja.
Oh Okay. Kwa upande wako nini maana ya kupewa keyboard ulivyoichukulia wewe?
Actually tokea mwanzoni mimi nilikuwa namweleza mchumba wangu kwamba napenda kupiga keyboard, na sio napenda tunaisikia kutoka ndani, unaona. Na moja ya baba zangu wa kiroho walishawahi kunieleza nikiwa mwanzo nilianza kuisikia mwenyewe, lakini baadaye wakawa wananieleza hausikii ku play any, lakini naona kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kupitia uimbaji. Kwa hiyo nikawa namueleza mchumba wangu, na several times alikuwa ananiuliza when unaenda kununua keyboard, unapiga nyumbani, unafanyaje? Naambia nitanunua, nitanunua, lakini maisha si unajua shughuli hapa na pale, nakosa muda wa kwenda kununua, nakosa muda wa kununua. Baadaye nikawa ndani yangu sikuwahi kumwambia, lakini nikawa nasema basi nitanunua nikisha kuingia kwenye familia, maybe nitakuwa napata muda wa kukaa na mke wangu, nitakuwa napata muda wa kukaa nyumbani tukiwa wawili, nitanunua. Kwa hiyo leo ameni surprise.
And how do you umepokeaje hii kitu?
Nimepokea kwa furaha sana.
Hebu mwambie basi kwa nini akusurprise kiasi hicho? Kwani sisi asingekuletea tu nyumbani akakwambia "Mme wangu have this." Kwa nini hapa? Eti kwa nini uliamua kumpa siku ya send off yako?
Ni kitu ambacho nilikiombea. Nilikuwa najiuliza mwenyewe ni zawadi gani nimpe, lakini Mungu ndo akanisemesha nimpe keyboard, lakini pia I really really wanted to surprise him.
Okay. Tumeona mkeo ni kigori hasa mzuri. Siku ya kwanza umekutana naye, ulihisi nini moyoni mwako?
I was wow. Huyu mtu ameshushwa au yupo tu, yani kwa sababu sikuelewa. The first time naonana naye ilikuwa ni kanisani, lakini nilivyomuona kwa mara ya kwanza, kwa sababu she was a new, yani ni mpya kanisani. Kwa hiyo wakati amefika nikawa namshangaa, na yeye mwenyewe alihisi, unaona. Kwa baadaye tukaendelea kufahamiana, tukawa pamoja katika huduma. Baadaye tena Mungu akanipa kibali cha kuwa karibu na yeye zaidi. Basi katika huo karibu nikapata nafasi ya kueleza lile ambalo nalifeel kwake, lile ambalo nalisikia kutoka ndani. I mean, sijui,
Kwa muonekano wako wewe, je, yeye alipokeaje kwa unavyohisi wewe?
yeah, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
Umesota?
Yeah, nimesota sana. Haikuwa rahisi.
Umeonga sana kwa wadogo zake nasikia.
Wadogo zake ni mashahidi sana sana
Glory kaniambia ulimuonga haswa.
sana sana, kiukweli kabisa sana, nimemuonga sana. Nilikuwa nikitoka kazini lazima nipite KFC nichukue box kubwa, na sikuwahi kujua kwamba akiwa anachukua wanaenda kula wote nyumbani. Kwa hiyo mimi namletea yeye kama zawadi, lakini ikifika naenda kwa dada yake. Lakini hata hivyo kweli nilipata shida sana kumpata mpaka kuwa naye karibu. Alikuwa anani ignore kabisa. Nikipita huku anapita huku.
Kwa tunasema kwamba ni Mungu katenda ama nguvu ya KFC imetenda?
No, ni Mungu ametenda.
Sio nguvu ya KFC ya kina Glory.
Sio nguvu ya KFC.
Oh, naomba nikupe nafasi ya kumwambia maneno mawili mkeo mtarajiwa.
Mimi nadhani liwe moja, nampenda, nitampenda milele daima.
Hayo mawili. Umeomba moja.
Limeenda kwa muunganisho moja kwamba nitampenda, ninampenda, nitampenda milele daima.
The sexy eye. Oh, man. You guys, you look alike. Niwatakie maisha mema. Mungu awabariki, awasimamie. Mnafunga ndoa lini?
Jumamosi tarehe 20 kesho kutwa.
Okay.
Yeah, so tumebakiza siku kama tatu, almost 3 weeks, 3 days remain, yeah.
Kwa Mungu akikubariki, unatamani mtoto gani awe mtoto wako wa kwanza?
Tulishaomba, kwa hiyo tumemwachia Mungu. Yoyote yule Mungu ambaye atatupa.
What's your wish? Lazima uwe na wish yako.
Wote mimi napenda watoto na yeye anajua. Kwa hiyo yoyote kwangu ni mtoto. Yoyote akiwa wa kwanza kwangu mimi.
Wewe wish yako una wish.
Sina wish, lakini.
Niwatakie basi jioni njema, enjoy your meal. Ila we ni mbaya kweli, umekosa kunialika mimi kwenye harusi yako.
Bwana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu halisi ni Romy Jons. Kaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho stoke. Hii ni sehemu nzuri ya kuwepo katika sherehe yako, na sisi tunaweza kuwa miongoni mwa watu kwenye sherehe yako, lakini kwa wewe ukituhitaji ni rahisi sana. Nenda kwenye YouTube channel yetu ama Instagram account yetu ya sherehe yako, tutumie DM message pale ama wasiliana na Dr. Cheni, na sisi tunaweza kuwa miongoni mwa watu ambao tunaweza kuhudhuria kwenye sherehe yako. Ni rahisi sana kama vile kuchukua maji ukanawa. Usitoke, kama sisi tuna mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV.